Wale watasema ni clout, tunasemaje?
Wale watasema ni cloud, nitasema Jehova ni nisi.
Si ndio? Hapo umeongeza ka kitu.
Inatakanga ukifanya forex mzee. Sijaongeza kitu. Ukifanya forex ongeza Mungu mingi mzee. Si unaona wazee wako hapa? Si waambia forex bila Mungu haiwezi. Haiwezi.
Eh.
Hapo. Unaona? Sawa. Acha 2mbili ashuke. Pakeni kwa cameraman. Na hivyo.
Mtu kama mtu Nebz mwenyewe. Yes. Nakuaje mzee?
Karibu karibu mzee. Ndivyo.
Ndio tumewasili. Mtu kama Nebz. Tuko live. Tumekuja kwa church ya kina Nebz hapa. Kanisa ya kina Nebz. Nebz amefungua kanisa. Back to foundation. No.
Afisa tuongee after basi. Ama nitoa hii.
Mtu kama Nebz, naona uko na wageni wengi sana hapa.
Wacha kutoa hiyo, wacha kutoa hiyo. Eh. Ah, mzee hapa si Zulu.
Hapa kuna huu ni Zulu.
Eh.
Hata usiniambie Tagezi, huu ni Zulu.
Eh.
Director kuja. Mtu unaenda kupaka? Sasa upaka alafu kama. Huyo ni Zulu, huyu ni King David, King David effect. Yaani hao wote ni my effect. Effect mpaka mwisho. Hii ni gari ya bibi ya Nebz. Mwenye ana record pia ni FX. Pia naonyeshe gari mpya ya Nebz ndio hii hapa. LX570 ya Nebz ndio hii hapa. Eh? Nebz ni hii. Ni hii.
Ah, iko sawa ni hiyo mzee.
Ni hii.
Eh.
Alafu ndio ile pale ya Baba Nebz.
Ah, hiyo ni ya nani?
Ya nani wewe wacha.
Usiwache nikwambie ni ya nani. Nitakuonyesha ya mzee ni ile iko pale. Hii ni ya huu boys. Ulikuwa umekaa na yeye hapo. Mkubwa anaitwa Kefa Eric.
Oh.
Trader mnoma sana. Lakini venye Yesu wa
Ndio huyo bibi ya nani? Bibi ya Nebz ndio huyo. Huyu ni bibi ya Nebz.
Dilion amekosa parking bro. Acha unaona?
Chop.
Tutoe.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen.
Salimia katika jina la Yesu. Amen. Naheshimika kuwa mahali hapa nikiwa nimeokoka. Naitwa Reverend Jane Muchai na Yesu ni Bwana katika maisha yangu.
Hii church imefungwa na do ya forex. Hii church imefungwa na do ya forex.
Amen.
Hapana, kwani ni yangu.
Nafurahia kuwa mahali hapa, watumishi wa Mungu hawa, my brother and my sister, tunapendana sana. Haleluya. Na kwa hivyo nimefurahi kuwa mahali hapa. Mimi ndiye mwandishi mkuu katika Mutuini Kraje, na tuseme ushirika wote wa Wakristo upande wa Mutuini. Haleluya. Na huwa tunafanya kazi ya Mungu kama tunapenda Mungu na tunamuogopa Mungu.
God bless you. Unajua wakati amesimama kando yako kuna kitu inasema na kuna kitu inaashiria. Kwa hivyo nashukuru Mungu sana kwa sababu ya ile kazi Mungu atafanya mahali hapa. Unajua ilibidi wakae kimya mpaka manabii watabiri. Ezekieli akasema ya kwamba najua nimetumwa kwa watu wenye mioyo migumu. Si kana ya kwamba hawasikii ninachosema. Kusikia wanasikia, kuelewa lugha wanaelewa, lakini ni watu wenye mioyo migumu. Ninachojua ya kwamba waokoke ama wakatae, ninachojua ya kwamba Mungu yu pamoja nami. Ninachoelewa, Dagoretti wakubali wakatae, Mungu amemuita katika maeneo haya, na ni lazima Mungu akadhihirishe.
Mahali hapa. Kwa hivyo tuko na ofisi yote hapa together with our sister here, na Nao hawa wanakuanga kwa kikundi ingine ya uongozi ingine yenye huwa inaelekeza mambo ya kiuchungaji. Amen. Kwa hivyo sasa hawa wako na ofisi ingine na bado niko katika ile ofisi.
It is Pamela James. This is my husband, and this is my second time to be in this house. God bless you. What a glorious work of God. God bless you.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio mara ya pili kufika hapa, lakini kuja Dagoretti tulianzia kwa vibanda. Haleluya. Kwa vibanda. See what the Lord can do. Bwana Yesu apewe sifa. Tuliendea kwa vioski. Aha. Umesikia ile ushuhuda amekuwa. Nilikuwa pale ustani sijasikia. Eh? Mpaka nafika mahali aka
Amenivumilia. Kuna watu ambao wametoka kanisa wakasahau hawezi kunivumilia. Kwa nini? Maana kila mbao ninasikia ninataka kuweka, inakuwa kwamba hata hawezi kuvumilia. Kuna watu ambao wametoka kanisa kwa sababu wamesema kwamba yeye pastor ana maono. Kwa nini? Maana nimesikia kingine lakini sana. Na nikasema kwamba kuna kasawati kadogo tu nilikuwa nataka kumpatia kwa sababu ya kunivumilia, na nikamuuliza utakubali nikupatie hiyo kasawati kadogo? Amesema
Takubali.
basi. Aha, tunaweza kumruhusu afungue sasa. Ukuje mahali ambao saa kamera itakuona mzuri. Kuna kamera iko huko kama
Shuka, shuka na chini.
basi. Si kwanza si usome hiyo unaandika. Pengine ni hiyo. Pengine ni hiyo. Ukisoma ujue. Chini yako. Basi. Basi.
Kwa ajili ya kunivumilia, kwa ajili ya kunivumilia. Ndio kuna wakati ambao nimemwacha anakuja mguu, ninaona kwamba ninamuumiza, lakini wakati umefika, Mungu amefanya kama Mungu ili akaweza kujibeba. Nikimwacha nyumbani, najua kwamba kanisani atakuja tu na atatumia pikipiki tena. Si Bwana bariki. Anaweza enda kujionea, lakini anaweza sema.
Mpeleke, mlete. Kuja twende na yeye.
Nilikuwa nataka kwanza aseme kitu, alafu sasa tu nilienda muonyeshe kila ambao. Aha. Basi wacha aende.
Wow. Chukulia hapa akiingia. Najisikiaje mama?
Ninasikia vizuri sana, ninashukuru Mungu ni kwa sababu sikudhani kitu kama na hii, lakini ametenda. Yes.
Na wale watasema ni cloud, tunasemaje?
Wale watasema ni cloud, nitasema Jehova ni nisi.
Si ndio? Haya.
Bwana akubariki sana.
Umeipenda?
Nimeipenda sana. Sasa sitakuwa naenda na pikipiki, nitakuwa ninaenda na gari yangu.
Unajua kuendesha?
Ninajua kuendesha.
Unaweza endesha kidogo. Pasi, si ukuje ukae ubebwe kidogo.
Wacha nisikubebe. Wacha nisikubebe.
Utamrusha. Utabadilisha rangi ama rangi umeridhika nayo?
Wacha mimi nimeridhika na hiyo blue na napenda blue sana. Juu blue is our color. Yes.
All right. Amesema anapenda blue, blue ndo kala yake.
Basi.
Ulijuaje anapenda blue?
Si unajua ni mtu wangu. Kwa hivyo akiwa mtu wangu na najua. Kwa hivyo kila kitu najua. Akinikosea ninajua. Nimkosea, kwa hiyo ninajua kwamba kila ambao anataka na mambo inakuwa mazuri.
Kabisa. So mama umeridhika, si ati ni kazawadi kadogo?
Nimeridhika na nimeshukuru Mungu ni kwa sababu ya hiyo gari. Sasa nimepata gari ya huduma.
Na kijana ameshika gari kubwa last week.
Ameshika gari kubwa, lakini tunashukuru Mungu hata nitafika bado hapo.
Si ndio? Pole pole.
Pole pole.
Unasemaje kuhusiana na gari ya kijana?
Ni Mungu. Kwa hivyo hata watu wale ambao ni wa online wakiingiza mkono kwa Mungu, naye Mungu anafanya kazi yao. Kwa hivyo kila ambao ninaweza kuambia sana ni kushika Mungu, naye anawatetea kwa kila kitu.
Kabisa.
Bwana mbariki sana.
Kijana anafanya forex, unaamini forex?
Ninaamini polisi kwa sababu nimeingiza mkono hapo.
Forex.
Nimeingiza mkono hapo sana, hiyo ni kazi.
Unaombeaga forex?
Kwa hivyo Bwana mbariki sana watu ambao ni wa polisi.
Tumeshukuru sana hapa umeset. Unajua kama boy child umeset. Mzee Vizuri sana.
Semaje? Eh? Mtu kama Zulu.
Tumewakilisha Deriv.
Mzee wa chatload.
Ndio hiyo. Maombi mingi.
Wanasema hii ni kazi ya chatload bana, si maombi manze. Wanasema wanasema okay, si wajasema bado juu sijapost bado, so ni mimi ninasema.
Ni maombi mzee, hapana. Si kazi ya Charlotte mzee, maombi.
Wanasema sasa hii ni church load, wewe ni wa chat load.
Maombi mingi. Inatakanga ukifanya forex mzee.
Hapo muongeza ka kitu.
Sijaongeza kitu. Ukifanya forex, ongeza Mungu mingi mzee. Si unaona wazee wako hapa? Si waambia forex bila Mungu haiwezi.
Haiwezi. Hizi vitu ni
Mzae ameniambia naamini forex na huku kuombea daily.
wasome Biblia vizuri.
Watu huoni venye wanalimwa, watu wanalimwa na broker. Siuingie bila Mungu uone.
Wasome Biblia vizuri. Inaongea kuhusu forex.
Hawa wazee unadhani wanaweza kuja?
Mkiona hivi mnajua ni Mungu.
Unaona hiyo?
Mkiona hivyo ni Mungu.
Unasema hii yote ni sagodi.
Si hard work mzee.
Working smart.
Kwanza unajua huyu? Yangu ni Charlotte.
Poverty killer.
Saa hii tuko na Fortunex.
Poverty killer. Prime Titan. Na hii ni Prime Titan.
Fortunex AI. Prime Titan.
Haya. Nifnok.
Kijana wa range.
Yako inaitwaje mzee?
Alpha Gold AI. Alpha
Mzee, siri ni automated trading na Mungu.
Ndio hiyo.
Mungu mbele.
Alafu automated trading.
We, mzae ni pasi. Hapa hakuna hata bobu muongeza.
Mungu moja. I can swear. Like hivyo ukweli.
Na amesema amekubali mashini yako ya last week.
Mzee anajiweza. Mzee anajiweza mzee.
Yaani huku kwa hii familia mnanunua magari back to back.
Sasa usipige hesabu hata wewe, huyu atoe sadaka, huyu atoe sadaka, huyu atoe sadaka, huyu atoe sadaka, wewe utoe sadaka. Na wale wajakuja.
Na sadaka mzito mzito.
Huyu mzee akitoa 10%, wewe jua tu withdraw yake, atoe 10% kwa kanisa. Huyo pasi anahitaji kitu kingine kuongezea.
Kitu nzito. Kitu nzito.
At least umeniplug na
Mama amekubali, mama amekubali, ameaccept.
Hii ndio pia ni sawa amekubali.
Nimegonga maji.